Mimi nilikuwa nashughulikia, ungekaa wapi?
Naona ziara imekuwa. Karibu. Sasa tushajipanga. Naam, Sheikh, naam.
Mheshimiwa, shikamoo.
Leo wenyewe wote
Wakati
العائدين من الفائدين. نعم.
Mheshimiwa, shikamoo.
Karibu Binguni. Haya, tupo katika eneo la Binguni ambayo eneo tunategemea kujenga research center ambayo yote tumepangia kuwekea research. Na tumeanza na majengo matatu ambayo moja itakuwa mawili yatakuwa administration na jengo hili ambalo tupo tutafanya lab kwa ajili ya lab ndio tunaanzia. Sasa hivi wizarani tumeweka budget ya bilioni 4 kwa ajili ya eneo lote la Binguni hili kwa ajili ya hospitali na hapa research. Kwa hiyo tumepanga 1B at least tutaanzia na hapa eneo la research na 3B tutaweka kwa hospitali. Kwa hiyo katika hizo 1B tumepanga tunaanza na zile two administrative block ambayo tayari tushafanya hiyo tendering na tushapata mkandarasi jana tu tumesign, Septemba anaanza kazi ya kwanza kujenga ile administration block. Alafu tutaanza na utaratibu wa kutengeneza wa hili lab. Tukishamaliza na kufanya hii lab. Baada ya hapo naomba aelezee zaidi maelezo ya kitaalamu mkurugenzi mkuu wa Dr. Mayasa, ili lab litakuwa la kitu gani na kitu gani. Asante.
Mheshimiwa Rais, baada ya vikao vya bodi na wajumbe tukaamua kwamba tuanze na laboratory ya phytochemistry na pharmacology. Baadaye itakuja laboratory ya biochemistry na tutaendelea na microbiology na virology. Kwa hiyo huo ndio mpango mkakati tuliokuwa nao kwa sasa, na tumeshaanza kupata wataalamu mbalimbali. Tumepata jumla ya wafanyakazi 12 ambao tumeshaanza kufanya kazi mbalimbali. Tumeandaa draft ya act kwa based on legal notice ambayo tulikuwa nayo. Tumeandaa mpango mkakati, strategic plan, na sasa hivi tumeandaa tayari draft ya kwanza ya policy. Na jana tulikuwa na kikao kikubwa sana na maalum cha pili cha bodi ambapo tulikuwa na wageni, mkurugenzi, tulikuwa na daktari masomo kutoka Sokoine University na wajumbe wa bodi na baadhi ya wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, ambapo tulikuja na wataalamu wengi sana ndani na nje ya wizara, na tumepokea maombi mbalimbali kabla hatujatangaza kutoka wizara mbalimbali, ambapo kuna wataalamu Zanzibar ambao wako tayari kuja kujiunga na taasisi. Maombi ni mengi na tuko katika mchakato wa uajiri wa wafanyakazi hao kutoka katika sekta na idara mbalimbali ndani ya Zanzibar. Na cha kufurahisha ni kwamba Mheshimiwa Waziri tu, Mheshimiwa Rais, tumeshangazwa na kuvutiwa sana kwa sababu tumegundua kwamba Zanzibar tuna vipaji vingi sana na Wazanzibari wengi sana wamejitokeza kuwa na vipaji tofauti na ambao wako tayari kujiunga na taasisi yetu ya utafiti katika kada mbalimbali, ambapo tumeshangazwa sana na kufurahia sana taarifa hizo. Kwa hiyo tuko katika hatua hiyo, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, labda kwa kuongezea, eneo hili la hapa la research lina square meter 17,000 la research. Ilo huko la hospitali lina square meter 289,000 na kidogo.
Haya, tuone basi.
Sehemu yenyewe sawa sawa.
Eneo ambalo Wizara ya Afya imepewa hati hili hapa, ambalo Naibu Katibu Mkuu alisema kwamba lina square mita 289,000, karibu hekta 29 hivi.
Ngoja kidogo.
Naam.
Muongoze uzuri. Eneo lote hili lilikuwa ni hospitali ya Wizara ya Afya. Lote.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sio mle wa bahati, eneo lote lile ni la serikali la Wizara ya Afya.
Sawa sawa.
Ndio maelekezo yako.
Sawa sawa.
Sio umesema bahati hii, that's wrong. Mfahamu?
Nimefahamu.
Triangle mbili na rectangular katikati ndio eneo lote la serikali la Wizara ya Afya.
Yaani hili
Hilo hapo na triangle ya juu na hii ya chini.
hili na hii pamoja na huko. Sawa.
Sasa hapa hati hiyo
Hiyo bado hawajapewa.
atengenezea hati hiyo mwapo.
Sawa, tutawapatia. Hiyo tutawapatia, hakuna tatizo. Nilikuwa natoa maelezo hayo, halafu niseme ni lile eneo ambalo kama ulivyoelekeza lilokuwa na uwanja wa ndege wa zamani.
Exactly.
Alafu kuna na
Sasa ungeanza hivyo basi Ahmed. Au umeanza kwa katikati.
sasa Mheshimiwa Rais, wizara yetu ndio inotoa hati, hakutaka kukudanganya.
Ndio. Ndio.
Hii hati ya huku bado hatujawapa, lakini tutawapa sasa hivi.
Sasa ungeeleza ile. Ule uamuzi wa serikali ungeueleza.
Sawa sawa.
Haya, naendelea sasa.
Halafu kuna na eneo la upande wa pili ambalo ni hili, nalo pia ni sehemu ya huko, ambayo Dr.
Ndio.
Mohamed katika masuala ya planning atalitolea maelezo zaidi, kwa sababu kama unavyokumbuka kuna suala la eneo la kambi ya jeshi, na kwa maagizo uliyotoa tumelifanyia kazi.
Ndio. Sasa. Ndio.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikutana pamoja na sisi tukapata maelekezo, tunalifanyia kazi. Tumefikia wapi tutakueleza, lakini inaonekana tuko pazuri pia kwamba eneo hili linakuwa pia sehemu ya eneo lote la Wizara ya Afya. Kwa ujumla eneo linakaribia hekta 32. Ili hapa ukichukua lote ni hekta 53, ambayo ndio hati ambayo imeagiza kwamba tuwapatie Wizara ya Afya. Na tukajakamilisha tu process, lakini beacons zilizokuwa awali ambazo nyingine ziling'olewa tumeshazirejesha. Kwa hivyo beacons zimo, hakuna tena kazi ya upimaji hapa, ni suala la kutayarisha hiyo hati tu. Sasa Mheshimiwa, pana mambo kama matano jumla hapa. Kuna eneo ambalo hilo la Wizara ya Afya, halafu kuna eneo ambalo kutokana na maagizo uliotoa tuwapatie eneo jingine African Muslim Agency. Huu ni mchoro tu wa zamani, wao tayari tumeshawapatia eneo Chwaka. Ulikuwa mchakato mrefu kidogo kwa sababu tulipita nao sehemu mbalimbali, tulipita nao Tunguu, tukapita nao Chwaka, Dunga, lakini hatimaye tulipofika Chwaka sehemu ya pili ndio wakaridhika. Kuna eneo pale la hekta 1.37 tumeshawapatia na taratibu za kuwapatia lease zinakaribia kukamilika. Zaidi ya hayo mawili, kuna suala la upangaji wa mji mdogo wa Dunga, kuna suala la kusettle mipaka ya jeshi pamoja na hapo Wizara ya Afya, lakini pia na maeneo ya wananchi. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba Dr. Mohamed umruhusu atoe maelezo. Asante.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, tulipokuja kwenye Baraza la Mapinduzi kuna kazi tulikuelekeza tufanye. Moja ya hiyo ni kwamba tuongee na wenzetu wa JWTZ kuangalia lile eneo dogo ambalo liko hapa, vipi tutalipanga. Na hii uliwapa mawaziri watatu wafanyia kazi na walikuja. Mheshimiwa Ali Mohamed Kheri aliongoza hiyo kamati hiyo, na waziri wangu, waziri wa ardhi, na watu kutoka jeshini. Tukaja nao. Mwanzo asili, Mheshimiwa, eneo la jeshi lilikuwa kama hivi, lote ile la jeshi. Eneo letu la Wizara ya Afya liko hapa, ndio hili hapa. Kwa hiyo kuna kipande kidogo hichi hapa kiliingia. Kwa tulipokwenda tukafanya ziara, tukaongea, tuka walk eneo hili, tukakubaliana sasa mpaka tufanye eneo hili. Kwa hiyo eneo hili sasa halitakuwa tena eneo la jeshi. Tumekubali kuliachia la serikali. Kwa hiyo litabakia huku upande huu, na upande wa juu wakakubali kuishia hapa. Kwa hiyo na hili limebakia. Kwa hiyo kazi hii Mheshimiwa tulikabidhi tumeshaifanya. Kwa hiyo baada ya kazi hiyo sasa tukapata eneo kubwa zaidi hili ambalo tumefanyia ule mpango mdogo wa Dunga. Mheshimiwa, kulikuwa na maagizo ulitoa watu wa Wizara ya Biashara tupe maeneo ya biashara. Kama unavyoona eneo hili lote litakuwa ni industrial area, na huku chini watu walikuwa washaanza kufanya kora. Kwa hiyo Tumepata eneo kubwa hili, tutafanya hizo agricultural industry. Juzi mheshimiwa, nakumbuka kuhusu vijana, hapa kuna eneo zuri tu vijana wanaweza kufanya ujasiriamali na heavy industry tunaweza tukaziweka eneo hili kwa sababu ni eneo la kora. Kwa hiyo tumefaidika sana kupata eneo. Kwa hiyo mji wetu katika ile miji yetu 14, mji wetu wa Dunga utakuwa kwa sehemu hiyo. Kwa hiyo tunaendelea nao ili tuimalize, na huku vile vile tunaendelea nao watu wa afya, ili sasa eneo la afya sasa liwe ni katika sehemu ya mji mdogo wa Dunga, kama ndivyo tulizungumza kwenye plani za mwisho. Mheshimiwa, ulizungumza idea hii kwamba in the future itakuwa ni hub ya education, ni part ya hii local area ya Dunga katika ile miji yetu 14. Kwa mheshimiwa, tumefika hatua hiyo sasa.
Basi asante.
Wengine eneo tumelipata kwa sababu
Unakuja kusema
jeshi mwanzo ilikuwa yote ni mpaka huko. Kwa sasa hivi tumelidissect half.
Kwa hiyo hili ndio
watabaki nalo wao.
Hii yote watakuwa nayo.
Hii juu wameitoa na hii kwa sababu hizi kazi hizo walifanya 1970s. Walikuwa wako perfect kwa sababu
Na intention kumaliza lini? Maana mkienda kwa wenzenu kule kilimo hapa mifugo dole pale. Atembele mtazamo alifanya wao. Short time na office kila kitu kimalizika.
Tenda nilompa ni ya 4 months kutengeneza haya. Tumeanza na yale kwa ile budget walikuwa nayo mwanzo. Lakini tutamaliza, tutaendelea. Nafikiri in another
all the field. Sasa zile idea zote zitakuja hapa. Mkikaa mjini kule hamuoni. Basi vizuri.
Kuvuka barabara.
Sasa twendeni huku hospitali.
Kuja kuona point ya huko na point ya huko. Na kidogo kuna masaa kwamba mheshimiwa utaona huko na huko
Twendeni, ndo kazi ndio jia, twendeni.
Mzee kweli.
Nashuka?
Hajashuka bado, lakini kama anashuka. Ngoja kama anashuka. Naona kama anashuka.
Huko Dunga Mitini.
Mohamed, tuko wapi dokta?
Mtunguu.
Tuko wapi sasa hivi?
Nafikiri tumeingia somewhere.
Hatujafika mwisho.
Hii bekoni hii iko wapi?
Hii iko wapi?
Juma iko wapi?
Itakuwa barabarani mheshimiwa, sababu this is main road.
Yeah, iko barabarani.
Kutoka Tunguu kwenda Dunga.
Pembezoni mwa barabara.
Iko huko.
Kwa sisi tuko hapa around here. Sasa hizi beacon hizi ziko wapi?
Samahani mheshimiwa, ngoja tumpatie chief surveyor ataweza kuonyesha kwa urahisi.
Na kwa nini tukachora hapa beacons tusichore huku? Then the question comes. Huku tunamwachia nani? Maana this is an old Zanzibar aerodrome. Ni uwanja ndege wa zamani wa Unguja. Hakuna nyumba, hakuna shamba la mtu lilikuwa. Sasa kwa sasa tumechora hapa beacons huku tumeacha huku. Ile eneo la serikali lilikuwa linaanzia wapi?
Mheshimiwa, hapo nitatoa maelezo kidogo. Eneo la old
Haina haja, sote tunasikia.
Eneo la old aerodrome ambayo imeonyeshwa hapa ni hili. Ndio hili.
Barabara.
Hii imechorwa tu katika mambo ya uchoraji kama imeingizwa ndani, lakini eneo hasa ambalo ndio hilo la hekta 53 ndio hili.
Ndio hilo.
Kwa hivyo kama ulivyoelekeza, beacons tumeweka kwenye mipaka ya hilo hilo.
eneo
Hii huku imechorwa tu.
Ndio swali langu nauliza, sisi tuko wapi sasa?
Hapa tuko wapi?
Sasa hiyo ndio inabidi nimpate chief surveyor.
Tuko 319, 320, tuko maana ndo hapa hapa wenyewe. Au tuko hapa A3 hii. Huku tumeacha.
Tuko nje, tuko ndani, kwa lugha rahisi.
Sasa hapo inabidi nimpate chief surveyor. Mohamed anakuja eh? Haya.
Tufahamishe vizuri.
Maana mheshimiwa yeye alikuja huko na surveyor wake, physical anaweza akatuonesha yeye.
Ndio. Sasa hii secondary school iko wapi?
Haipo hiyo mheshimiwa.
Hii haipo.
Hii haipo tena, ndio katika
Inaonekana sisi tumetoka hapo tukaja hivi, alafu tumeingia
Yeah. Ah.
maelezo kidogo mheshimiwa.
hii ni
Ndio lile eneo ambalo alipowezera elimu zamani ukaagiza lifutwe na limeshafutwa, ndio hili.
Ndio zamani ishafutwa sasa. Sasa.
Ndio nikasema pale hii ramani ya zamani kwa matumizi ya ofisi tu, lakini katika hiyo hati ambayo anapewa au tutairekebisha kwa hapo Wizara ya Afya havitaonekana hivi, itaonekana kwamba labda majengo yale yalikuwa Africa Muslim haya hapa haya yataonekana kwa sababu tayari hapo, lakini neno Africa Muslim halitokuwepo tena.
Ndio. Sasa barabara. Ndio. Sasa ni eneo lote yale existing ambayo ndio haya hapa. Halitakuwepo tena.
Hili linakwenda Chwaka huko.
Sasa washaanza kujenga kule?
Bado hawajaanza
Mohamed Wachana bado bado.
Hawajaanza.
wale, kwa sababu mheshimiwa, chochote tunachofanya inabidi waulize kwao kwanza.
Ndio.
Wakishapewa maagizo ndio wanaendelea.
Wanafanya.
Kwa hiyo
Mimi mwambia tutanyosha mkono kulipa kwa makosa. Sitowapa kwa nalipa fidia. Nimekubali serikali tusaidie ujenzi. Huko Chwaka tulipokwenda huko. Wakajenga. Maana waliokosa sio wao.
walikuwa sio
Ni kweli, ni kweli.
Wao hawakukosa. Wao wamekoseshwa. Na ndio maana baadaye akaelewa kwamba amekosa upande wa pili.
Kile kieneo kidogo.
Kipande hichi hapa kilivyojoin hapa. Kuna mjajoin hapa. Ndio.
Mheshimiwa, naomba tumsubiri Chief Surveyor, anaweza
Wewe anza kufanya homework. Hii lazima iwe straight line, iunganishe na beacon hapa, ije hivi.
sawa.
Na hata huku hivyo hivyo.
Na huku vile vile ndio ile kuna nyumba za vijiji zile, ndio iende huku mpaka hapa.
Iende mpaka huku.
Kwani hapa kaacha? Atatuambia akija.
Kwa katika eneo hizi hapa, katika nguzo hizi zinazoonekana kutoka barabarani mpaka hapa, hizi unaziona ni demarcation ya hizi nguzo, tukizihesabu moja mpaka tukifika hapo 5 6,
Beacon yetu ya mwanzo iko hapa.
Beacon yetu ya mwanzo iko hapa, huko kote huko tunakwenda mpaka huko, na nyingine iko hapa ambazo ziko nje.
Kwa hivyo huku sasa mimi nataka nione hii.
Hii kuanzia huko mpaka huko.
Mpaka huku.
Basi itabidi tutoke nje au nitoke mimi nje kule.
Hapa tulipo ndio tunakwenda huku. Tunakwenda east.
Hapa tuko hapa.
Tunakwenda east.
Tunakwenda east.
Kwa hivyo sisi tuko wapi sasa hivi? Tuko hapa, tuko hapa.
Tuko hapa. Tuko hapa.
Tuko beacon A3, tuko 319, tuko hapa.
Hapa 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 hapa.
Kwa lazima sisi tutoke nje huku.
Kwenye nguzo hizi.
Kwa zile nguzo maana yake ziko ndani.
Ziko ndani.
Hasa huku mmemwachia nani?
Hakujaachwa huko. Hii ilivyopimwa ya mwanzo hii, Wizara ya Afya wakatutaka sisi tuje tuweke demarcation za kuweza hizi kuweka hizi nguzo kutokana na ile hati yao ya mwanzo, ndio wakaziweka hizi, lakini hii hazijaachwa.
Nyinyi ndio mliwapoteza sasa. Kwa sababu Wizara ya Afya halijui eneo.
Ndio ile kwenye hati yao ile ya mwanzo.
Wao halijui eneo. Nyinyi ndio mnajua eneo.
Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa nyinyi mwambie nguzo zenu haziendi hivi. Nguzo zenu zinakuja hivi.
Ngoja mheshimiwa kidogo sasa kwa maelezo. Hii ilitolewa mwaka 2013.
Nasema it is wrong.
Ndio hiyo ilikuwa wrong.
Nasema la Shabani kwa hapa.
Ilikuwa wrong.
That was ile pale. Ile eneo lote nasema tena eneo lote la Wizara ya Afya.
Ilikuwa wrong. Sasa hili hatukuliweka zamani hili, hivi karibuni.
Ndio mmekosea.
Hapo mwanzo.
Hapo mwanzo.
Sawa. Sasa hivi ndio iko hii. Sasa wao sasa ndio waje kuweka katika hii.
Exactly. Ndio hoja yangu mimi nikauliza hapa mimi niko wapi? Niko upande wa 319, niko A3.
Huko huku, uko hapa.
Sasa nimeona hizi nguzo ziko ndani. Ndio observation yangu ilikuwa.
Sawa sawa. Ndio hiyo.
Ndio kwa sababu utafutwe. Kwa hivyo na maana
Hizi beacon zipo, tunaweza kufika hapa.
Hizi beacon tumeziweka zote, lakini kulikuwa kuna tatizo ambayo wananchi walikuwa wanazitoa.
Zipo sasa hivi.
Kwa hivyo ile kwenda kutafuta mpaka kukaitafuta uijue ipi. Lakini tungepata information mwanzo.
wewe wananchi usijali, wakitafuta GPS sipo. Si tutaweka tu anytime.
Wakati wote tunaiweka.
Basi. Share.
Shehe nafikiri anajua hiyo nini.
Yuko wapi share?
Kwamba wananchi walikuwa wanazitoa.
Wana share pita huko.
Hiyo ya mwanzo haikuwa na GPS.
Lakini hii hapa ipo.
Ipo upande huu tukenda tunaikuta.
Mimi nataka huku.
Sheha, hizi bacon hizi za hapa za
Na mheshimiwa,
Nasikia wananchi wanang'oa beacons.
upande huu zipo au zimeng'olewa?
ya pale mwanzo naona ipo, hizi nyingine hapa.
Hii sio hii, nataka hii ya huku ya mwisho.
Hii hapa hizi za huku, sio za hapa tulipo.
ZBG1. Maana sio alama, sio hizi nguzo.
Ah, sawa, hizi
Ni huku na ni huku zaidi.
Ni
Kwa
ndio ndio
nguzo.
tunakwenda huku.
ndio, sawa,
Ndo mpaka serikali.
Zipo hazipo hizo?
hazipo zingine, watu wanazitoa.
Hazipo, zimeng'olewa.
Basi tunataka tuzungumze nao wananchi.
Asante,
Wasifanye hivyo.
Lakini kwa kuzirejesha sasa tunavyo vipimo vyote, kwa hivyo hazina.
asante.
Maana ramani ya serikali ipo.
Naam, sawa,
Hata waking'oa mara 100 sisi tutaweka tu.
ndio, sawa, ndio ndio, sawa,
Lakini lazima tuelewane nao kwamba hii kazi tunafanya ni kazi yao. Ujenzi huu ni ujenzi wao. Hapa jengo hospitali kubwa ya kisasa ya serikali na wao yao.
ndio
Sasa kuja kung'oa vitu hivi si heshima nzuri kwa serikali yao.
ndio, inshallah.
Sasa na wewe sheha lazima usimamie. Ndio maana mimi nahangaika nauliza, niko hapa, niko hapa.
Asante mheshimiwa.
Sasa mtaalamu ananiambia tuko hapa.
Ndio, sawa, ndio, sawa,
Nikasema huku alama yetu iko wapi?
naam, naam,
Maana nilipoona hizi nguo nikajua hizi huku ndani, nje ni huku.
ndio ndio ndio, sawa. Nashukuru mheshimiwa, tusimamie hilo
Nataka ile tuelewane vizuri. Sasa na wewe ufuatane na sisi leo uone hiyo mipaka.
inshallah. Tuko pamoja, tuko pamoja mheshimiwa.
Lazima inshallah, lazima tuione sote kwa sababu mimi na nyinyi nyote tuna kazi moja.
Asante. Naam, sawa sawa, inshallah, asante, inshallah.
Hii ni kazi yetu. Mimi naifanya sio ya kwangu. Wala mimi kama sina haja ya kufanya kwa sababu singepewa dhamana kufanya.
Ndio, sawa
Lakini naifanya kwa dhamana nayo mimi. Na nyinyi wasaidizi wetu sote tufanye pamoja.
sawa, nashukuru mheshimiwa.
Kwa hivyo kuanzia leo tujue kwamba hii ni kazi ya wananchi.
Ya.
Hawa wanaogopa because ndo yao hii.
Ah, sawa.
Sasa ufanye kikao, wazungumze wananchi, nitakutia mawaziri waje, nitasema nao kwa utulivu, watatufahamu.
Ah, sawa. Ah, sawa,
Na hawa waliojenga humu ndani hawakujua.
ndio,
Hawakujua kwamba ile eneo la serikali. Na serikali ni eneo lake, lakini ardhi yote ya serikali. Sasa mtu kabla hajapewa hawezi kutumia mpaka upewe na hati ya kutumia.
naam, sawa,
Ile hati ya matumizi ndio kupewa sana nafasi, shamba ulime, nyumba ujenge na kadhalika ufanye.
ndio ndio, naam,
Kwa hivyo hawa wote hawa tutazungumza nao.
sawa,
Maana lazima tujenge hospitali ya kisasa. Hii ni hospitali kubwa ya kufundisha madaktari hapa Zanzibar.
ndio ndio, sawa.
Kwa hivyo nimekueleza kwa ufupi sana, lakini nataka vikao vyetu utashiriki, sote mbele tutashiriki, tuwatengezee wananchi mambo yao.
Nashukuru sana mheshimiwa. Na sawa, kwa sababu mheshimiwa, huku kumetuhusisha shehia mbili ya Binguni na Dunga Kiembeni.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta watu wengi wa huku wako Dunga Kiembeni ambao hizi tayari zimeondoka.
Ndio.
Kwa hiyo vikao na mwenzangu wa Dunga Kiembeni tushiriki, tuwe pamoja.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Haya, sawa.
Tashiriki nyote.
Haya, sawa
Kwa hivyo Ahmed, nataka mimi tuelewane kwamba hatuendi hivi.
Naam mheshimiwa. Naam. Sawa sawa.
Tunakwenda hivi.
Nimeshaelewa.
Na Wizara ya Afya watoe nguzo zao hizi, zichumbuliwe ziwekwe huko.
Wasogeze nyuma.
Sawa.
Ili hapo tuka tumeelewana.
sawa
Sasa sawa sawa.
Tutawapatia hati mheshimiwa eneo lote hili. Yeah.
Tukishafanya hivyo kazi kwa tumefanya vizuri. Sasa ya wananchi tena tuachie sisi wanasiasa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tutazungumza na wananchi.
Sawa.
Lakini yeye kitaalam lazima afanye vile serikali ilivyoelekeza.
Sawa.
Tuelewana hilo basi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huku hakuna tatizo.
Na across the road.
Huko ni
Huku tutakwenda vile vile. Tutaweka sawa.
sawa sawa, ndio, sawa sawa,
Tutaiona point hii, tutaiona point hii, na tatizo langu sasa baina ya hapa mpaka hapa, mbona hapa hamjaunganisha?
ndio.
Juma tusaidia na upande
Na huko zilikuwepo tu.
Hapa kuna nini?
ule pia.
Kuna tatizo gani hapa na hapa kuna tatizo
Kulikuwa na beacon.
Na kote kutupu.
gani? Kwa nini tusiunganishe?
Sawa.
Huku si kwa nyumba za vijiji zile.
Huku kuna nyumba za vijiji.
Sasa hii lazima leo tuunganishe yote, imeacha open.
Nyumba za vijiji hizi hapa zipo ndani hapa.
Ziko hapa, ziko ndani.
Sasa mheshimiwa, ni hivi, tulipopima eneo la mwanzo ambalo ndio tumesema tumekosea, lilikuwa liko hivi, lilifuata hili ukubwa wake, lakini tuliporejesha beacon eneo la uwanja wa ndege wa zamani halikufika upande huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tumerejesha katika position yake ile ile ya mwanzo, ni hivyo.
Sasa ndio. Original position. Sasa, sasa.
Kwa hivyo ndio maana sasa tukufika huko, lakini kama kuna maagizo kwamba tufike sawa huko, basi tutaendeza na huko tutaendeleza.
Okay, sawa. Lazima tufikishe. Sababu huku kwa jeshi huku. Sasa mkikosa kuvuta hivi utasema na jeshi, basi na hapa tuingie.
Basi tutaifanyia
huko mheshimiwa, lakini kama tulivyotoa tumeshakuchukua sasa katika ile nani mazungumzo ambayo
Tushachukua. Okay, sawa. Ndio, ile extension ile.
Tulikuja kwenye ziara na tukakubaliana kule, na tulikuwa na uongozi wa jeshi, tukakubaliana eneo gani watabaki nalo na eneo gani litarudi
Ndio, sasa. Sasa.
Tatoka.
serikalini.
Barabara.
Hata hawa wananchi wa hapa tulikubaliana katika ule mji mpya, tutakapozungumza nao watatoka hapa
Ndio. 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 Ndio.
Tukwenda sana.
watakwenda kwenye ule mji mpya, kwa maana utapangwa vizuri na
Sawa, mje mpya. Sawa sawa.
Vizuri nao.
watapangwa vizuri, wakae bila matatizo yote.
Nasikia shehe mambo. Sasa tunafikiria wananchi bwana.
Nashukuru mheshimiwa, asante.
Sio fikana kama tunataka kuwafukuza hivi tuwavunjie, hapana.
Ndio, sawa
Tunapanga na tukipanga lazima tuelewane.
asante.
Sasa sijui kila hii ndio nyumba moja moja hizi au alama tu. Hivyo hii ni nyumba moja.
hizi ni za nyumba.
Kwa hivyo tukizihesabu hizi ndio nyumba ziliopo.
Hizi pamoja na hizi za
Basi.
Na hizi basi.
vijiji na hizi huko.
Sawa. Sasa tuitafute sasa, kwa hivyo si point ya kule chini. Tutafika huko.
Tunafika huko
Ah, bismillah.
Kwa gari.
Maana hapa
Kwa gari mpaka kwenye uwanja, alafu tutakwenda.
Mpaka kwenye uwanja wa mpira pale. Alafu tutatembea
uwanja wa mpira tuko hapa ndani hapa. Hilo uko hapa, hatufiki huko. Huko napo
Utaona
Tukitafuta hii pointi ya mwisho huku tutafika?
Tunataka tuone pointi hii huku na hii
Tutapata access kwenda huko.
hatufiki huko, hatufiki huko kusema kweli.
hapa.
Sheha, vipi, hatufiki huko?
tutafika hapa huku.
Hatufiki huko.
mwisho wa hapa.
Hatufiki.
Tutapata shida kidogo, lakini tunaweza tukafika.
Mimi nataka ngaone. Nishaona huku kwamba hapa tuliposimama ni hapa, sio hapa. Kwa hivyo afya watang'oa nguzo zao huku, zitaletwa hapa.
Sasa
Wataalamu wataelekeza. Sasa na huku itoke hapa
ije
Ije
ije hapa.
huku.
huku.
Tutafika mheshimiwa.
Na hii hapa itoke ije huku, hii itoke ije huku.
Ndio hoja yenyewe hiyo. Na ya hapa ndio hii hapa. Sasa na hoja zake huku. Kwa hivyo inakuwa wana rectangle hii. Ndio eneo lenyewe hii.
Sasa hivi tunaweza kwenda huko. Sasa mtu wake tuzungumze
Sijui mwitu unavyojua kwa mwitu hatufiki.
Sheha,
kiuhalisia.
Naam, naam.
wewe ndo mwenyeji, gari zetu zile pale zinafika.
Jana tulifanya na mheshimiwa, tunafika mpaka kati tu hapo, kuna kiwanja kidogo cha mpira. Huko mwisho sasa kwenye pointi hii hatuwezi kufika na gari.
Twendeni.
Sawa sawa.
Na gari hatuwezi kufika, tunabidi tutembee na mguu.
Haidhuru, tutatembea, mtatuambia ni kule.
Asante.
Mimi nimekuja kuona.
Asante mheshimiwa.
Hapa tutofika mwisho hapa, mtaniambia hapa ndio mwisho, kule hakuendeki, wapi kule.
Twendeni.
Mtafahamu.
Asante.
Ndio hizo zilizotolewa ambazo mtazirejesha.
Tolewa. Nitazirejesha. Sasa huku tunakwenda kutazama nini?
Huku tulikuwa tufike ya hii nguzo hii, angalau tuone kwamba ndo hapa, kisha
Mwisho. Mwisho.
Ile ya mwisho ya mashariki.
tunaelekea hii ile nguzo.
Twende kwanza hapa, angalie beacon sana hapa. Hajafika.
Hizo zilizong'olewa hizo tunataka tufike huko. Sheha, uko kwenye hizo beacon zilizong'olewa ndio tunataka tufike huko.
Naam, naam.
Sogea mbele.
Iko ndani. Kwa maana kama iko ndani maana yake kwenye minazi tumefika. Ndio maana yake.
Minazi mikubwa ile kule au unasema ile midogo? Ah, mikubwa ile.
Hoja sasa tumeiona sote kwamba nyinyi mliweka demarcation, hati ya mwanzo ni hii na hii sio.
Hii.
Hati yao lazima iwe hii.
Hiyo hii sasa.
Kwa hivyo hizi ambazo zinang'olewa ndio tutakazo replace. Na hizo nguzo ndefu za afya zilizochomolewa zije zizikwe huko.
Sasa.
Sasa kazi mlionayo nyinyi na afya kuja kuziweka hizi huko.
Ni kuziweka hizi. Wakati na wao wanaweka hizi nguzo.
Yeah. That's right. Na hizi definitely hizi A1 mpaka A15 hizi hakutaka bacon hapa. Hakuwa na haja kuja kuweka bacon kwa sababu hii ni nafasi yao from south to north, west, east. Kwa hivyo ni mpaka ni huu, ili ndio eneo la Wizara ya Afya la hospitali.
Sawa.
Yeah. Tumeelewana sasa. Kwa hivyo nyinyi na Wizara ya Afya, naibu katibu mkuu yupo na
Lakini labda niombe kitu kimoja tu, pia wakati tunakuja kufanya kazi na wawe tayari ile kuja kuweka zile, tunaweka bikoni, wanaweka nguzo zao ili
Ndio nasema
Ndio maana mshirikiane
kuepusha ile
nyinyi na Wizara ya Afya mshirikiane sasa. Mfanye kwa pamoja na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Haya. Haya.
Nyote ze team na tawala za mikoa vile vile, watu wa halmashauri nyote, na sheha ndio tunaye.
Haya.
na huyo mwenzako au nyote wawili.
Nafikiri shehe tulishirikiana sana wakati wa kuweka hizi.
Nyote wawili mnashirikiana, mnaziweka huko. Wananchi tutaongea nao sisi. Wao wasijali mipango na pango la serikali yao, lakini lazima waelewe kwamba ile eneo tangu mwanzo ni la serikali.
No. No, sawa.
Ulikuwa uwanja wa ndege wa Zanzibar.
Ndio.
Lazima ile waambiwe. Kwa sababu serikali imeondoka na kimbia samaki hapa limeachwa, kuna mpango wake na huo sasa mpango wenyewe.
Sasa.
Kwa wenyewe wekeni taratibu zenu, mkae na afya, tawala za mikoa ni nyote mna replace zile beacons. Msijali wananchi kwa wanang'oa hawang'oi. Nyinyi wekeni nguzo, chomekeni. Hawa wananchi tutakaong'oa tutasema nao baadaye, nao tutashughulika nao.
Wanaweza kung'oa tukawachia hivi siku zote. Wananchi hawe na kiburi na serikali yao. Wataelewa tu basi. Kwa hivyo kazi yenu kubwa sasa ni kuja kureplace hii nyumba. Forget about this. Tumeelewana?
Tumeelewa.
Maana according to you nyumba ni nyumba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Basi ndio ilikuwa effective. Wakati sivyo.
Na hizi za kamsima
Hii msema just forget. Kwa ni nyumba 5 wakati kuna nafasi kubwa kumeliacha. Na ndio hao wanajenga sasa. Tumeelewana sasa? Haya.
Tumeelewana. Haya, asante.
Sasa turudini huku tukatafute point hiyo ya mwisho kule mtuoneshe.
Njia si hapa. Njia ile pale.
Sawa.
Exactly.
Sawa.
Ongezeke upande huu kidogo na
Na upande ule kidogo. Sawa. Tutafanya hivyo mheshimiwa.
Sasa hiyo mimi nakuacheni nyinyi watatu. Mimi nitakuja baadaye, mshamba kazi shughuli nitakuja tena.
Tumeipokea. Sawa.
Sasa nione hizo point moja kwa moja. Msiniambie kujiki tena.
Sawa.
Siku hiyo nitakuja, utapita humu mimi nitakuja kutazama. Lakini
Tutakuwa tumesafisha siku hiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa, tutakuwa tumeshasafisha
hata kama kusafisha, mimi napita. Na mimi sina lima huko vile vile. Nitapita humu. Kwa sasa hivi sisi twende tusimame pahala, mtuoneshe hii B1507 iko kule.
Sawa.
Basi.
Hiyo ipo hiyo.
Hii utaiona.
Ipo.
Hiyo ipo.
Tutafika.
Tunafika hapo.
Hii
Basi twendeni.
Hii ndo haipo, hii ndo hapa.
itafika na hii. Na hii ipo.
Lakini hii na ile pale ipo.
Hii ipo na hii.
Hii tutafika kabisa.
Sasa upande huu ndio kuna matatizo kidogo.
Basi mimi nikuacheni, sisi turudi, watu watongojea kule.
Sawa.
Mje mfanye kazi hizo sasa ya kuweka hizi vizuri, shika huko. Kazi imekwisha. Tutafuta siku nyingine tutakuja tena hivi hivi sote. Tuje tuangalie point ya kule, point ya huku na point ya huku. Huku hakuna shida huku. Tatizo liko huku.
Ndiyo.
North
Huku tu.
Hebu nusu.
na east huku.
Sawa.
Lakini huku hakuna.
Mheshimiwa, tutakubaliana hapa hapa sisi na wenzetu siku gani tunakuja kufanya hiyo kazi.
Ndio. Barabara. Nyie pangeni tu. Waziri ataniambia, naibu waziri ataniambia, mimi niko tayari.
Sawa.
Kama tayari na mimi nitakuja nitakuangalia. Sasa tuje tusawazishe. Na yale watakiwa wafanye wao. Sawa. Mwenyekiti kabla anajua kazi.
Najua. Eneo hili siku ile ya mwanzo.
Ndio, ndio.
Alafu wenzetu wakamalizana tena wakaja wakaoff upande huu. Lakini siku hiyo hiyo tukaja tukaoff huku tukaenda nao mpaka huku.
Mpaka huku.
Kwa hiyo tulipokubaliana sasa kuja kwenye ramani hii na hii sasa kwamba mpaka wetu mpya uwe huu sasa.
Maana mkono simu.
Sasa huu ndio mpaka wetu mpya. Hili litakuwa la wao. Hili wametuachia. Na huku juu tukakubaliana mpaka wetu mpya itakuwa hii njia hii. Kwa hiyo hilo tutaliachia, kwa eneo lao sasa jeshi litakuwa hili hapa sasa. Kwa hili sasa litakuwa ni la serikali. Kwa hiyo hapa kuna bonde ambalo litakuwa ni eneo la serikali.
Na wao wapimiwe rasmi ili wapewe hati.
Na watapima rasmi. Yametoka kwangu.
Sawa. Tumeshaelewa.
Na bwana kishalima viazi.
Wakishamaliza kazi yao hao. Wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini mbalimbali wa serikali, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, natambua uwepo mbunge wa jimbo la Paje na viongozi wengine kuhusiana na masuala ya afya. Dunga oye! Wilaya ya Kati oye! Unguja oye! Na afya oye! Mheshimiwa Rais, umeamua kulitekeleza katika kipindi hiki cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka. Ujiridhishe wewe mwenyewe yale maagizo ambayo umekuwa ukitupa. Hapo naomba Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM kidogo asalimiane na wananchi na wanachama walioko hapa. Karibu sana.
Ya Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo, alama ya Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo, ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi, ni wakulima na nyundo ni wafanyakazi. Dumu fikira za mwenyekiti wa CCM, dumu fikira za mwenyekiti wa CCM. Haya ni mwenyekiti na Shein makamu wake.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Na mbele yenyewe ndio hii. Ndugu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu waziri, ndugu ziara zako hii, kwa kweli unatimiza yale ambayo ulikuwa umeshaahidi zamani sana, kwamba wewe ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Zanzibar.
Matatu.
Katika kutimiza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo tulikukabidhi na ukaizungusha na tukakupa ridhaa, miongoni mwake ilikuwa ni kutimiza hii ahadi ambayo ulikuwa nayo muda mrefu sana. Mheshimiwa, wenzangu hapo wengi hawafahamu, wengi sana, kwamba Binguni ilianza kuzungumzwa na wewe tangu huko Wizara ya Afya, na mimi nikiwa mkurugenzi pale. Tumesema hospitali ya Binguni ijengwe, isomeshe, iwe ndo katikati ya mji, ipunguze mzigo wa Mnazi Mmoja na hospitali nyingine, lakini vile vile iendeleze utalii wa kitiba. Kwa hivyo hili swala mheshimiwa, mimi nakupongeza sana, na kumbe kweli bado mpaka leo ile mipaka tuliyotembea siku zile, mimi nilikuwa sisemi kama unaijua, lakini kwa kweli unaijua yote. Hongera sana mheshimiwa. Manake mimi sikutegemea kama kule kwenye bonde utakumbuka kama kule kwenye bonde ndio ndo mpaka, lakini ukasema twende tu huko huko, mimi najua kwenye bonde ndio kwenye mpaka, na kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Lakini la pili, uongozi wako shirikishi. Hii ni dhana ambayo alikuwa nayo marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na mimi nitaelezea kama siku zote nitakaposimama kwamba tunakupongeza. Tumekwenda mguu kwa mguu. Leo kulikuwa hakuna pima maji, lakini kwa kuna pima ramani. Maana yake ulikuwa unaweka hivi, unatazama hapa ndo wapi, hapa tulipo, hapa sipo, palipo hapa kule. CCM oye! Nani kama Dr. Shein? Hakuna. Hii ni uongozi shirikishi unaendelea kutupa funzo, na sisi tunashukuru mheshimiwa, tutapata nyayo zako. Nisizungumze sana, waheshimiwa hapa wamebakia sana, wanasubiri uaivi, lakini nimesema hili suala la hospitali ya Binguni bora nilizungumze kwamba alikuwa na dhana ya hospitali ya Binguni tangu mimi niko mkurugenzi Wizara ya Afya, ilikuwa ni Dr. Ali Mohamed Shein. Na kwa taarifa tulikuwa tunawapa mheshimiwa, andiko lilikuwa liko tayari na ramani iko tayari, ile kama hamjui na kwa mzee. Kwa hivyo naomba mheshimiwa nirejeshe hii mic kwa mheshimiwa waziri ili akukaribishe, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya wananchi walioko hapa, tunakupongeza sana. Leo umetuonyesha tena ndani kwa uongozi wako shirikishi na uliotukuka. Hongera sana mheshimiwa, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Tunguu ndugu yetu ndugu Ismail Mohamed Saidi, na jirani yako uliomwalika leo mbunge mwakilishi wetu, mwakilishi wa jimbo la Muyuni, jimbo la Paje, Mheshimiwa Jaku, na wenyeji na wageni wako wengine walioalika, viongozi mbalimbali wa Wizara ya Afya mliohudhuria hapa mkiongozwa na naibu katibu mkuu, wataalamu wote wa Taasisi ya Utafiti ya Afya mkiongozwa na mkurugenzi mkuu Dr. Mayasa, ndugu wananchi wa hapa Binguni na maeneo mengine, ndugu wana CCM wenzangu mliohudhuria kwa wingi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nianze kuongea nanyi mazungumzo yangu mafupi Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia uzima na afya njema. Mchana huu tumekutana hapa kwa ajili ya kuja kuliangalia eneo letu hili lenye kazi kubwa mbele ya safari yetu hapo baadaye. Kabla kuja hapa nilikuwa na shughuli kama hii katika eneo la taasisi ya utafiti ya mifugo pale Langoni. Wengine hapa Dole, lakini pale Langoni. Maana ni mkabala lile lango kuu la zamani la Dole. Nimeenda kufanya kazi kama hii ya kukagua eneo, kutazama hatua ya ujenzi ulivyoendelea, na niseme kwamba kule nimefurahi sana niliyoyaona. Nimeridhishwa na kazi yao. Nilipomaliza kule ndo nimekuja hapa. Sasa hapa nilikuwa na kazi mbili kubwa. Ya kwanza kuliangalia ile eneo lenyewe ambalo tuna lengo la kujenga hospitali kuu ya kisasa kama alivyosema ndugu yangu Dr. Abdallah Juma Saadala Mabodi ambaye naibu katibu mkuu wa CCM, niliyokuwa naye abuni kichwani kwangu wakati niko Wizara ya Afya, naye nilikuwa naye. Ndio maana akayasema haya. Hili wazo la kujenga hospitali ya Binguni si la leo, si mwaka jana, si mwaka juzi, si miaka 10 iliyopita, la zamani sana. Mwenyezi Mungu alikuwa hajatujalia uwezo, lakini sasa Mwenyezi Mungu anatupa uwezo, na iko siku mtaona hospitali ya kisasa kubwa inajengwa hapa. Kwa hiyo nimekuja kuliangalia ile eneo lilivyo, baada ya kutoa maelekezo lipimwe, iliyokabidhiwa Wizara ya Afya, ili tutafute fedha tuanze kujenga. Hiyo kazi ya kwanza. Lakini nilikuwa na taarifa za msingi kwamba eneo lenyewe lilivyopimwa sivyo lilivyo. Nikasema nipite hatua kwa hatua, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, nijiridhishe na hiyo mipaka iliyotengenezwa na lile eneo la asili nalolijua mimi. Kwa hiyo nimekuwa na kazi mbili za kufanya, zote mbili nimezifanya, na viongozi wenzangu wote tulifuatana nao wameona kama mimi nilivyoona. Tulikuwa naye sheha wetu Bwana Ali Yusuf, tumefanya pamoja, katuongoza alhamdulillah, na kupongeza sana mheshimiwa sheha. Na huu ndio uongozi wa pamoja. Maana wapo wanaodhania mambo haya tunayafanya labda nafanya yangu mie, labda nina hamu kubwa sana kufanya hayo nitakayofanya. Hapana, haya si yangu. Haya mambo ya CCM.
CCM oye!
Haya mambo ya mwele ilani ya CCM. Mimi ninachotekeleza ni ile ilani ya CCM. Nilinadi mimi na wenzangu wote, kila aliyekuwa leo mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na diwani, sote tulinadi ilani ile. Sasa baada ya ahadi zile lazima tutekeleze ahadi zetu kwa wananchi. Vinginevyo watatuhoji 2020 kesho kutwa, tuambie ulisema utajenga hoteli hospitali ya Binguni, mbona hata kisiki hatukioni cha mpaka? Tutajibu nini? Kwa lazima ahadi ile itekelezwe. Japo tuanze ujenzi, hatuwezi kumaliza, lakini japo tuanze. Mnahoji twendeni Binguni, ndo hapa mnaona mambo haya, basi tutatekeleza ahadi yetu, wenzetu watatuamini, watatuchagua tena tuongoze Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hivyo mimi sitekelezi ya kwangu, hapana. Natekeleza chama changu, natekeleza serikali yangu. Na ndio alisema Mheshimiwa Dr. Mabodi kwamba utekelezaji wa kazi washirikishi kwa pamoja. Wenzangu wote waliofuatana nao kwenda huku wameona lile eneo lililopimwa silo. Nilitoa maelekezo katika vikao vya Baraza la Mapinduzi ishughulikiwe. Halikuwa ndio uzuri sana. Leo nimeingia mwenyewe kazini na ramani na wataalamu wangu wale wa upimaji, tukachukua tukaoneshana, kasema sasa basi kazi imekwisha, rekebisheni sasa baada ya kuja kuona. Na nimemwambia baada ya miezi miwili narudi tena, baada ya miezi miwili nakuja tena, mje nitizame ndivyo ilivyofanywa hiyo kazi au sivyo. Kwa hiyo napa muda watendaji wangu wa idara ya kamisheni ardhi na uongozi wote uliopo, wizara yenyewe ya ardhi, nyumba, maji, nishati, ofisi yangu ya tawala za mikoa, ofisi yetu Ya naibu katibu mkuu, sote tulioshiriki leo, Wizara ya Afya wenyewe viongozi walikuwepo, naibu katibu mkuu na wenziwe. Baada ya miezi miwili tutarudi tena sote kama leo, tupite mle mle, tuna durusu, tuone yale maeneo imefanya vizuri. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu baada ya hatua hii sasa ndio ujenzi unataka uanze. Sasa mtaanzaje ujenzi kama hamjajiandaa hilo eneo la ujenzi? Lazima eneo lijulikane, tumkabidhi mjenzi eneo. Bwana we, nakupa eneo hili, huu mpaka kaskazini, huu mpaka wa magharibi, huu wa kusini na huu wa mashariki, tujengee majengo kwa ramani hizi. Anaanza kazi, lakini eneo hatulijui, limekatwa sivyo ndivyo. Sasa atajengaje yule mjenzi? Kwa lazima kazi hii ifanywe mwanzo, tujue eneo letu. Hilo la mwanzo la kujua eneo. Lakini sambamba na eneo hili kubwa kabisa, wengi hamjui, eneo hili ndio lilikuwa uwanja wa ndege wa zamani wa Zanzibar. Kasikia Binguni uwanja wa ndege ndio huku. Ni eneo kubwa sana, zaidi ya hekta 53. Kubwa sana. Ulivyohamishwa hapa ukapelekwa Kiembe Samaki, ndio uwanja wa ndege uko pale Kisauni siku hizi. Kwa hivyo eneo hili ni kubwa sana, na eneo hili tumekusudia tujenge hospitali hiyo kubwa ya kufundishia wataalamu wa afya wote watafundishwa hapa sasa. Kwa hivyo sasa eneo dogo, tayari wataalamu washalichora, majengo yanajulikana yaliyopo kwa ramani ya kisasa, na pesa za serikali zetu wenyewe hatuna, lakini za kukopa tushakopa. Utaratibu wa kukopa tuliumaliza, bado kukabidhiwa ili tuanze kujenga. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana, sio hadithi, ni kweli na itatokea Mungu akipenda siku moja. Yeah. Sasa mbali ya ujenzi wa ujengo wa hospitali na majengo yake yatakuwa mangapi sikumbuki, mengi. Huku itakuwa hospitali kubwa sana na majengo ya idara mbalimbali, sitaki kuzitaja, wengine mtazijua baadaye. Lakini upande wangu wa kulia kutakuwa kuna majengo ya wafanyakazi wa hospitali hii, na kama hawakutosha huku tutawapeleka mwisho kule, wengine mbele kule, lakini tunaanza na huku kwanza. Lakini hapa vile vile tumekusudia tujenge taasisi ya utafiti ya afya. Tuna taasisi tatu za utafiti Zanzibar ambazo wamezitangaza tayari. Ya kilimo ipo Kizimbani, ya mifugo iko Langoni, na ya afya iko hapa. Na haya majengo mnayoona hapa ndio ya taasisi ya afya ya Zanzibar. Sitaki niseme nini kimetokea, lakini ilitokea hitilafu ya ndugu zetu wa Africa Muslim Agency, walielekezwa sivyo, na hawa waliowapa ruhusa ya kujenga hapa wakajenga kwa makosa. Tukazungumza nao wakafahamu, wakakubali kuondoka, na majengo haya wameyakabidhi serikalini. Na sisi tumewapa sehemu nyingine ya kujenga, na ambapo hatimaye wako Chwaka sasa, na mimi huko nitawasaidia kujenga. Kwa hivyo hatukuwafukuza, hapana. Hawakujenga kihalali, hawakuwa na hati ya ruhusa ya kujenga, hawakuwa na hati ya ujenzi, ilikuwa si halali vile vile, ambayo hawakuwasilisha michoro serikalini, hawakuwa na kibali hatimaye cha ruhusa ya kuweza kuweka majengo haya. Walibabaishwa na waliokuwa watu hawajui taratibu za kiserikali, na wengine walikuwa wanajua wakawababaisha. Si kosa lao, na mimi niliwasamehe. Niliwasamehe kwa sababu kama hivyo ndivyo, nitakupeni eneo jingine, mtajenga majengo yenu na kusudia kuyajenga, na mimi nitakusaidieni. Silipi fidia, nitasaidia na mimi kujenga ili wapate nafuu katika ujenzi wao. Maana hapa wametoa gharama zao. Sasa si busara waondoke tu hivi hivi. Lakini nikamwambia wasaidizi wangu, waambieni silipi fidia, lakini naweza kutoa kama hicho nilichokitumia au kidogo kasoro hicho kuwasaidia ili wapate moyo ya kujenga majengo yao. Na hapa niliambiwa watakujenga skuli, Kujenga kituo cha afya, kujengwa dahalia. Walikuwa na wazo zuri sana, lakini waliowapata, waliowakabidhi, walikuwa siku hizo waliwatapeli, wamewapotosha, hawakwenda nao kisheria. Maana huwezi kujenga pahala kama huna hati ya ruhusa ya kujenga. Upate certificate of occupancy, cheti cha utumizi wa hilo ardhi na hilo eneo. Ukishapata hiyo tayari ushapata nguvu ya kujenga. Baadaye wasilishe michoro. Sema mimi nataka kujenga katika eneo, mshanipa hati, michoro yangu hii. Watu wa halmashauri wanakuambia kwa michoro hiyo jenga, kibali hichi. Hayo hayakuwepo. Mimi nikavumilia, kusema huu uvunjaji wa sheria. Lakini hao ni makini, tumekuwa nao muda mrefu sie Zanzibar, African Muslim Agency. Kwa nini tuwafukuze? Hatuwezi kuwafukuza. Tutawaelekeza taratibu za serikali, tukishaelewana hapa pale pengine watajenga, nitawasaidia. Na ndio maana majengo haya wameondoka wenzetu hapo. Haya ni makabidhi Wizara ya Afya, watumie kama taasisi yao ya utafiti. Afya bora oye! CCM oye!
Ndio shabaha yetu.
Ndio lengo lenyewe hilo, kwamba hamfukuzani, mnaelekezana, mnafahamiana, mkishafahamiana mnatengeneza. Kwa hivyo wapo waliovumisha rais kawafukuza, kawaonea, serikali haijengi pale. Nataka huyo mtu ashindane na serikali, tuone sisi tusijenge hapa.
CCM oye!
Imeletewa hiyo kauli kwamba kama modari wao wamewafukuza na wao na wajenge basi. Mimi nataka kumwambia hakuna anayeweza kushindana na serikali. Hakuna anayeweza kuichallenge serikali. Na kama wapo wajiandae. Sisi tutajenga kesho na kesho kutwa inshallah. Sasa kama namna kufanya, sisi tukijenga watavunja, waje wavunje. Na hakutakalika hapa Binguni. Serikali ina nguvu, ndio tunaitwa dola. Sisi hatuna nia kutumia nguvu ya serikali, sababu wananchi wenyewe ni wananchi wetu. Kwani serikali maana yake nini? Maana yake wananchi. Na hii serikali ya wananchi ndio serikali yao. Mimi kanichagua nani? Si wananchi. Sasa mimi nigombane na wananchi walionichagua? Haiwezekani. Tunaelimishana, tunashirikiana, tunatengeneza. Kwa hivyo wananchi waliojenga kama eneo haya bila ruhusa, nao tutafahamishana nao. Wataondoka, watatupisha. Taratibu mzuri tutaandaa kwa kuwapeleka pahali pengine. Waliojenga kaskazini, waliojenga kusini. Tutazungumza nao. Nimemwambia Sheikh leo. Sasa hili tunalofanya la ujenzi wa hospitali si yangu mimi au yangu mimi hospitali. Si yangu mimi. Ya wananchi wa Zanzibar wote. Ndio toka hospitali kubwa hii ya Unguja, Mungu akipenda. Itajengwa kwa hatua kwa hatua, haijengwi kwa siku moja. Hatua kwa hatua. Iliyojengwa hospitali moja ile ya Mnazi Mmoja ile. Lile jumba kubwa lile kajenga Karimjee Jivanjee. Kajenga mara moja. Kaanza mwaka 51, 52, 53 kamaliza, hospitali ikahamiwa. Lakini tangu wakati huo majengo mangapi tushaongeza sie pale? Kila wakati moja, moja. Juzi tumeongeza mawili, moja la watoto na ile la wajawazito kule na huduma za emergency. Mapya yale. Jengo la neurosurgery jipya lile. Kwa tunaongeza kidogo kidogo, na hapa tutajenga kidogo kidogo ili baadaye ifike leo hospitali kubwa la kupendeza la kisasa. Majengo yatakuwa ghorofa 4, ghorofa 5. Huku hakuna sheria ya mji mkongwe huku. Maana mji mkongwe huwezi kujenga nyumba urefu zaidi ya beti la jaibu. Huku hapana. Huku tukana mbavu hata ghorofa 10, 20 tutajenga huku. Na Mungu atupe uwezo huo. Kwa hiyo ndugu zangu, wana CCM wenzangu, ndugu wananchi, tunazungumzia ujenzi wa hospitali ya Binguni. Tumekuwa na nia ya muda mrefu, mipango tumeipanga imekamilika. Sasa fedha ndio tunakabidhiwa mkononi, tuje tuanze kujenga. Na ishara ya fedha za mkopo tumepata. Utaratibu ukikabidhiwa, ukishamalizika ule wa kutia saini ni mikataba, basi ujenzi mtaona unaanza nyie. Kama hapa wenzetu wakijenga asubuhi wanatulia kimya, usiku wanaendelea. Sisi tutajenga asubuhi, mchana na usiku. Wakijenga usiku usiku. Siku unapita bwana, naambia wasaidizi wangu, nani anajenga huyu? Mchana hapa na kile, usiku chuma kinakwenda juu. Sasa basi kumbe wenzetu basi wamekosea. Tengenezeni mambo ya mazuri. Kwa hivyo hospitali hii ni hospitali yetu, itakuwa sote. Katika hotuba za bajeti zimesomwa, Waziri wa fedha akasoma, waziri wa afya akasoma, aliyopo na aliyopita. Sote tunajua kwamba hapa tunajenga hospitali kubwa. Eneo lenyewe ndio ile huko ile. Mkilitembelea nyinyi hamlimalizi, nendeni mkatembelee. Sisi tumekatisha katikati. Tutaendelea siku nyingine. Kwa hivyo tunajenga hospitali yetu ya kisasa, itakuwa ya rufaa kubwa ya kufundisha wataalamu wa afya wote. Hivi sasa tumeanza kuwafundisha madaktari wa afya. Mwaka wa 5 tangu tumeanzisha chuo cha madaktari cha afya chini ya chuo kikuu cha Zanzibar SUZA. Kwa hivyo hatimaye nao watahamia hapa na walimu wao, na hospitali yao ya kusomesha itakuwa hapa hapa, kila kitu chao kitakuwa hapa hapa, na taasisi ya utafiti iko hapa hapa. Wanatafiti, wanatibu, wanatafiti, afya iko na mbele. CCM oye! Hii ndio ziara yangu ya leo. Nimekuja kuhakiki eneo letu na wenzangu wameliona kama mimi nilivyoliona. Tumekumbushana, tumepeana kazi. Kuna kazi wenzetu idara ya kamisheni ya ardhi watamaliza wao na Wizara ya Afya na tawala za mikoa na nani mwingine na Wizara ya Ardhi, ya ministry yenyewe. Sheikh atakuwemo mwenyewe na uongozi wake na halmashauri wote, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kila mtu. Sasa ni letu sote hili. Kwa hiyo tulipokuwa tunakuja sote. Na tutashajisha watu waje tuje tujitolee baadaye kwenye hospitali yetu ya kisasa. Maana hakuna kutusaidia. Lazima tujenge wenyewe. Wakubwa wenye mapesa na tukopesha. Tunakopa. Tushakopa tayari. Leo siku nitakwambia siku nyingine. Tushakubaliwa ule mkopo. Bilioni nyingi. Kwa hivyo nasema mimi jambo letu sote, sote wenyewe, sote tutengeneze, sote tufahamu hivyo kwamba hili la watu wote wa Zanzibar, wa Unguja na Pemba, ndio itakuwa hospitali kubwa sasa hii, sio Mnazi Mmoja tena. Mnazi Mmoja tutaachia watu wa mjini kule, wizara itapanga baadaye wenyewe. Kwa hivyo ni hili la kila mmoja. Sio kusema kaja rais bwana na watu wake wamepita huko, kumbe tunavunjiwa nyumba zetu. Tunavunja kwa kujenga. Ukitaka kujenga lazima uvunje. Kwani kitambaa cha nguo nampa fundi wa cherehani anafanya vipi? Si anachana vipande vipande. Ukikaa mwenyewe pale utashtuka vile alivyochana kiswahili yako. Ukimpelekea mbao kutengeneza kitanda anafanya vipi? Anazikata kata. Anakupa kitanda chako hichi hapa. Na ujenzi hivyo hivyo. Lazima tugharimike, lazima tuvunje ili tujenge vizuri. Lakini hakuna atakayefukuzwa akakosa pa kutengeneza hatima yake baadaye. Mapinduzi, mapinduzi. Hayo machache nilikuwa niyaseme. Najua wenzangu mmekaa muda mrefu hapa, mmepigwa na jua, stahimilini sana, ndio mwanzo wa safari. Safari yote hatua za mwanzo inakuwa ngumu siku zote. Nyie leo mmepigwa na jua na sote tupigwa na jua, lakini matunda yake tutayapata sie wenyewe na wajukuu zetu na watoto zetu baadaye. Nakushukuruni sana, asanteni sana.
إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ورسول قومه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا آخر مساكين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ufalme wako uliotukuka mbinguni na ardhini, utujalie ujenzi huu ya Rabbi Mwenyezi Mungu, usimamishe kwa nguvu zako wewe ya Rabbi, na kwa utukufu wako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, na ujalie wepesi serikali hii kwa kuweza kufanya ujenzi huu ya Rabbi, kwa utukufu wako ya Rabbi alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Hao ndio